Halima Mdee mtu kati, yani huku Chadema huku chama cha CCM. Kumekuwa na mawazo mengi sana ya wananchi, na kama unazidi kufuatilia na kutembelea pia akaunti ya Instagram ya Halima Mdee, basi ni dhahiri shahiri kabisa kwamba kumekuwa na maoni mengi sana ambayo yanamfanya na kumshawishi Halima Mdee aweze kuondoka kwenye chama cha Chadema. Hivyo sijajua kwa wewe unayenisikiliza kwamba je, upo katika upande gani na ni kwa fakti gani? Kwa sababu kwa watu wengine pia wamekuwa wakitoa fakti zao kabisa kwamba Halima Mdee amekuwa ni kiongozi ambaye mwenye wito mkubwa sana kwa wananchi wake, lakini pia amekuwa na zile sera madhubuti za kuzifanyia kazi na utendaji kazi, hivyo kuweza kupata chama ambacho ni chama tawala ndani ya taifa, na kwa yeye ndoto zake, lakini pia na wajibu ambao amekuwa akizoea kuweza kufanya, maana yake ni lazima tu ataweza kufanikiwa na kuweza kufanya lile hitaji la wananchi liweze kufikia katika malengo. Hivyo kumekuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini ningetamani sana kuweza kusikia wewe ambaye unazidi kunisikiliza kwamba je, unahisi ni sahihi kabisa kwa Halima Mdee kuondoka kwenye chama cha Chadema, na kama unakubaliana kwamba ni kweli aweze kuondoka kama baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikomenti sana kwenye peji ya Halima Mdee kwenye official Instagram account yake. Lakini kama utakataa, basi inabidi uweze kutoa pia komenti zako na fakti zako kwamba je, Halima Mdee hutaki aondoke kwa fakti zipi, na kama unataka aondoke basi ni kwa fakti gani? Nafikiri itakuwa ni jambo la msingi ambalo pia inazidi kujenga na kuwafanya viongozi wetu waendelee pia kuwa na ule utamaduni wa kuweza kujifunza kwa kupitia wananchi ambao pia wamekuwa wakitoa ushauri na maoni yao ndani ya platform tofauti tofauti. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.